Mwanamume wanatoka na mkuki. Haya.
Nilikuwa naomba sasa wazazi wa pande zote mbili niwaone hapa mbele. Wazazi wa pande zote mbili naomba mje hapa mbele. Hapa. Wazazi. Wazaa chema na wazazi kutoka huko naomba mje hapa mbele. Mara baada ya kucheza tutaendelea na utaratibu sasa mwingine wote. Safi sana. Na wengine wote karibuni sasa hapa mbele. Karibuni tucheze wote pamoja. Okay. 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 All right kabisa. Ndani ya Handball Influencer. Ehe. Ewe. Asante sana. Asante. Mnaenda mnakwenda kutoka kwenye maeneo yenu kwa kujidai kabisa mkiwa mnacheza cheza kidogo eh. Ehe, asante. Asante sana. Kwa kuwa tumecheza kidogo, Mheshimiwa sana Amani, bi harusi wako, kipenzi chako, mwanadada wa nguvu kabisa siku ya leo, Malikia. Ni vizuri ajue ndugu zako ambao uko nao katika jiji la Kasulu, Tanzania. Kwa hiyo ninaomba sasa kwa heshima kubwa sana upokee kisemeo hiki au microphone ili uweze kutambulisha ndugu jamaa na marafiki ambao uko nao. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaika salam.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha katika siku hii adhimu ya mimi na Bi Mwamvua kuweza kufurahia siku yetu ya kufunga ndoa. Katika siku ya leo nilikuwa napenda kutambulisha familia yangu ili mke wangu Bi Mwamvua aweze kufahamu kwamba familia yangu iko kiasi gani, kuna watu wangapi. Kwa uchache kabisa napenda kuanza kumtambulisha kwanza kwenu. Najua wengi wenu mlikuwa hamjafika kwenye shughuli ya asubuhi, basi sasa hivi mnaweza mkafahamu huyu hapa mbele yenu ndo mke wangu mimi kwa sasa hivi na maisha yote.
Wow.
Huyu hapa anaitwa Bi Mwamvua Saidi Hussein. Kwa sasa hivi anaweza kuita Mwamvua Amani kwa sababu
Jamani, makofi na vigelegele.
kwa upande wangu wa kulia kuna baba zangu nilikuwa naomba kabisa waweze kusimama, waweze kusimama. Ahmadi Sadiki Sadiki, tafadhali.
Hao ni wazazi, makofi na vigelegele kwao.
Huyu hapa ndo baba yangu mzazi.
Safi.
Baba yangu mwingine wa pili ni baba yangu Mzee Rubangira. Samahani, naomba usimame.
Akagaya bana yako mgwato.
Naomba niweze kutambulisha mama zangu. Mama yangu, nikianza mama yangu mzazi hapo. Kwanza kabla ya mama yangu mzazi, naomba niweze kumtambulisha shangazi yangu. Shangazi, samahani sana na kuomba usimame.
Makofi kwa shangazi. Safi kabisa.
Naomba nifuate mama zangu. Naanza na mama yangu mzazi, mama yangu Leticia Evarist Gogera.
Makofi na vigelegele kwa mama mzaa chema huyu.
Huyu ndo mama yangu aliyenizaa huyu.
Asante sana.
Mke wangu yule ndo mama mkwe yule. Yule mama. Naomba mama zangu, mama yangu wa pili, mama yangu Mama Tausi, naomba uweze kusimama, uweze kumsalimia.
Makofi kwa Mama Tausi. Safi.
Naomba anaweza kutambulisha mama zangu wakubwa. Mama zangu wakubwa, naomba samani kwa pamoja msimame waweze kuwaoneni.
Hao ni mama wakubwa, makofi na vigelegele kwao.
Mama mjini Dar es Salaam yule pale, mama wa mjini Singida.
Asante. Na amependeza kweli kweli.
Mama yangu mwingine, mama yangu mdogo, tafadhali naomba usimame. Mama yangu mdogo yule.
Makofi na vigelegele kwake. Leo hii ni siku yako. Hatujasikia sauti ya bi harusi, naye ni vizuri tusikie sauti yake, atambulishe ndugu jamaa na marafiki. Karibu sana bi harusi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaika salam.
Ningependa kutambulisha familia ya Mzee Saidi iliyopo hapa imekuja kujumuika na sisi. Kwanza ningependa kumtambulisha mume wangu kipenzi Amani Ahmed Sadiki, huyu hapa kama mnavyomuona, gentleman and handsome.
Jamani, makofi na vigelegele. Wameja.
Wa pili ningependa kumtambulisha twini wangu Kulwa, ndo huyu hapa, mimi ni Doto, anaitwa Asia Saidi Hussein.
Makofi kwa kurwa. Asante.
Upande ule pale wamekaa ndugu zangu ambao wamekuja kujumuika na sisi. Ningependa kuwatambulisha kwa ujumla, ningependa msimame. Naomba nianze na mama zangu wadogo.
Jamani, makofi kwa wazazi kule. Safi.
Aya, kuna mamangu mkubwa pale, simama mama mkubwa, simama.
Huyu ni mama mkubwa amependeza kweli kweli, lakini bado hajaanza.
Napenda kuwatambulisha shangazi zangu, naomba wasimame.
Na nguo nzuri kabisa ya kumelemeta. Asante. Mara baada ya hapo sasa nilikuwa naomba mzazi amesema leo anamtunuku cheo kikubwa sana kijana wetu huyu, cheo cha kuwabarikia. Kwa naomba baba karibu sana kwa ajili ya tukio hilo. Lakini baada ya hapo sasa wazazi kutoka upande wa bwana harusi mtakuwa na zawadi zenu zote mtakuja nazo hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwanza uje kwa ajili ya tukio hili muhimu kabisa.
Zoezi linaloendeshwa linaendeshwa kwa mila na desturi za Kihaya. Kwa kawaida kijana anapokuwa hajaoa anaishi chini ya himaya ya baba, na akiwa chini ya himaya ya baba, ina maana baba ndiye mlinzi wa mji ule. Kwa hali hiyo hawezi kuwa mfalme ndani ya ufalme mwingine.
Sawa kabisa.
Lakini anapokuwa amebahatika kuoa kwa taratibu zote, mtu huyo huwa sasa amekuwa ni mtawala ndani ya mji wake.
Amina.
Na kawaida mnaona hapa kakaangu ameshika mkuki. Sisi kwa mila za Kihaya, mwanamume yeyote ambaye hajaoa haruhusiwi kushika mkuki kwa sababu hana utawala.
Sawa kabisa.
Na hapa unaona kuna shuka, ni ishara kwamba sasa huyu ni mtawala, na ukisha mtawala lazima uwe na ulinzi ndani ya mji wako. Kwa hiyo haina maana kwamba huyu bwana tunampa silaha hii kwamba aenda akachome watu ovyo afanye nini, lakini inaweza kutokea katika mji wake kwa sababu hayuko chini yangu tena. Ndio maana atavishwa ishara ya utawala, na baada hapo atapewa silaha ya kuendea mji wake, na atakayeongoza zoezi hilo ni kaka yangu nayefuata mimi.
Karibu sana sasa kaka. Asante. Twende. Twende. Safi kabisa. Taratibu wa Kihaya.
Kwa hiyo Bwana Amani,
Asante studio, bado kidogo.
Kuanzia leo wewe utakuwa mtawala kwenye familia yako, na ili kuendesha utawala wako na kusimamia mji wako tumekusimika kuwa mtawala, na hii ikulinde, si kwa ajili ya kushambulia watu wala nini, ila ni kwa ajili ya ulinzi wa mji wako. Inaweza kutokea lolote lile, mwanamume anatoka na mkuki. Haya.
Asante sana Mheshimiwa Amani, sasa nakabidhiwa mkuki. Lakini baba hapa anasema kwamba usiwe mbabe sasa, mke akikuchokoza kidogo unaenda kuchukua mkuki unamtishia tishia. Okay. Asante. Okay. Kama kuna zawadi nyingine yenyewe sasa unaweza mkawapa hao. Asante sana. Mulakoze chane. Akasinge. Akasinge mpola mpola. Asante.